Yake ni mwenyewe anapiga hesabu sasa, vile viwanja vitatu nitaanza ujenzi kile, zile pikipiki nne hapo, nahisi kwa nakagua na document za pikipiki kila sana, napiga vijana wameanza kazi wakumbushe ni 10,000 kwa siku. Shimo la tewa kaka, kaka wameenda shimo la tewa. Sasa kama alivyosema bwana Azza Mastory hapa,
Ah.
shida ya utapeli, kabla tujazungumza kuhusu wakala, wanatusikiliza kuhusu wakala, tutakuwa tunaibia ibia.
Mm. Na mawakala. Mm.
Yaani wewe sikiliza tu kila siku, tutakuwa tunaibia ibia.
Mm.
Tutakuwa tuongee specific kuhusu wakala uweje, yaani sisi tutakuwa tunazungumza kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unaviiba umo umo. Ukishindwa kuviiba umo umo,
Mm. ABC inabidi uchomoe kimoja kimoja kikusaidie.
kimoja kimoja utakachoona kinafaa beba, ambacho kikufaa achana nacho, mengine tuendelee nayo.
Mm.
Sasa kama tujazungumza kuhusu wakala kwanza, swala kuhusu utapeli wa aina yoyote anayefanyia mtu yoyote yule, no, haijalishi ni wakala, ni mtu amemtapeli bibi kizee mtandaoni, anamwambia bonyeza hii link ya email itakusaidia sijui kufungua akaunti gani, unamzaba bibi wa watu mafao yote.
Mm.
Sio hao tu, hawa watuma kwenye namba hii, wale wa vichupa sijui vya madini sijui kama siku hizi wapo, wale wa mashamba, kuna wale wanatapeli watu viwanja.
Mm.
As long as ni utapeli,
Mm.
unaposikia story ya mwenzio au ya mtu aliyofanya utapeli na kuchekesha siku zote, mpaka pale ambapo wewe itakukuta.
Mm. Itakukuta sasa.
Yaani wewe mtego utauona kwa urahisi, unasema ah, kumbe ni pale katika hata mimi nikiona ningeachaje mlango wazi.
Mm. Ah, mimi siibiwi mimi.
Yaani mimi kwa hiyo na kamera ningekaa kwa juu namna hii, ningerekodi pale chumbani nimuone malaika live.
Ah, mimi aniibii mimi.
Ningeachana hela. Afu kakatoka singeenda mbali, ningekodisha chumba cha hapa.
Ila malaika ile.
Yaani wewe the way issue ni kwamba sijui nisemaje.
Mm.
Ile issue kuhusu utapeli ni kwamba utapeli ni wewe. Yaani wewe utakavyoingia kwenye mfumo.
Mm.
Si wewe una akili nyingi kiasi gani. Na kwenye maisha tembea na hii sheria, hii rule, hii sheria tembea na popote unapoenda.
Mm. Mm.
Sheria zako zote ulizokuwa nazo, lakini ongeza na hii principle nyingine. Siku zote usije ukahisi wewe ndiye mtu mwerevu zaidi popote pale ulipo.
Mm.
Never assume you are the smartest. Popote pale ulipo usije ukaassume ndo mwenye akili nyingi. Unaweza ukajiona wewe striker. Kuna wakulungu wamekaa na kuangalia unavotapatapa.
Mm. Mm.
Popote utakapoenda usije ukaassume kwamba wewe ndo una akili zaidi. Hata kama kampuni imekuajiri, imekuhakikishia wewe ndo genius, wewe ndo mwenye vyeti, wewe ndo master, wewe ndo kila kitu, njoo ufanye ofisini kwetu. Kuna watu mwakuta vile sio vichuguu wala vifuu, wale ni watu.
Mm.
Usije ukaassume una akili kuwazidi. Hata kama uko peke yako, usije ukajiassume hapo ulipo peke yako wewe una akili sana. Hapo hapo ulipo.
Mm. Mm.
Wewe si uko umekaa peke yako unatusikiliza muda huu, au ulikuwa peke yako labda usiku umelala. Usije kadhani muda huo uliokaa peke yako pale wewe ndo master. Watu kama wewe, yani jinsi wewe ulivyo, type yako hiyo, copy yako ziko bilioni 7 duniani.
Mm. Mm. Na wanaopewa na akili kama yako.
Wana macho, wana masikio, wana nywele, wana ndevu, wana shida zinafanana vile vile. Na shida yetu kuu njaa.
Mm. Mm.
Yaani mbona tunatukimbiza hivi ni njaa. Ukisikia njaa unapata akili. Yaani unaona mwanangu kwa njaa sijui nikaibe. Yaani njaa ndio inakupa akili ya kufanya vitu vingine vya hatari. Kwa never assume you are the smartest in the smartest person in the room. Ya kwanza, ya pili, wakati usipojichukulia wewe ndo una akili nyingi sana, utakapokuwa hapa chini, maanake una uwezo wa kuangalia na kuobserve mazingira yako.
Mm.
The moment unapofikiria kwamba wewe ndo umewin kwenye utapeli, hapo ndo unapopigwa. Yaani ushindi wa tapeli uko hapo. Wewe unapoona magoli. If it's too good to be true, shtuka. Hakunaga hiyo, hakunaga nyepesi hivyo. Unajua kuna story unaambiwa tamu jinsi ya kupata hela mpaka unasema hii foolproof plan imenyooka. If it's too good to be true. Yaani ni kweli mpaka una mashaka nayo, ni kweli mpaka kweli, mbona kaka kweli tamu. Unajua mnaga ukweli mtamu, ukweli mchungu. Asa hii kweli ya deal unaambiwa hii deal ya kweli kabisa mwanangu.
Mm.
Yaani 147 malaika anakupa. Yaani vyovyote vile haijalishi, kwa sababu unajua tapeli pia anacheza na misimamo yako.
Eh.
Tapeli anaweza kukutana na wewe, lengo lake akutapeli kupitia dini na akakukwaza kwenye dini. Yaani tapeli, sikutana na Yesu ya kwanza. Lengo lake akupima kwa sababu ya imani yako.
Mm.
Ili akupime kwenye imani yako, atajuaje? Hawezi kukufuata nyuma kila siku msikitini, atakuchokoza kwenye dini.
Mm.
Utakapopaniki hapo hapo, huo ndo ushatoa password kaka. Ah, kumbe wewe mdhaifu hapa. Sasa inawezekana kwenye imani pia huyu bwana walipitia mlango wa imani, lakini sasa yeye akajifanya mjuaji na wajua sana malaika, anajua sana dini, anajua sana Mungu anavyofanya kazi, ana imani sana, yeye ndo mtaalamu sana wa maombi, hakuna mtu aliyewahi kuomba.
Mm. Na ana imani na malaika. Mm. Na imani na waliotumwa na Mwenyezi Mungu hao ambao wamekuja.
Yaani historia inaonyesha binadamu civilization, yani binadamu wa tunavyoishi sasa hivi ni karibu karibu miaka 5,000 iliyopita.
Mm.
Wengine wanaenda miaka bilioni zaidi iliyopita. Binadamu tumekuwepo tangu miaka hiyo mpaka wa leo. Wewe ndo wa kwanza kufikiria kwamba malaika watachukua hela zako kuletea zaidi. Yaani malaika ndo amekuwa TPSF wako. Akuchukulie hela akupelekee, aje akurudishie.
Na alimwambia hivyo hivyo kwamba lete ziweka tukaenda kuweka kwenye float.
Sasa unapokuwa nje ya mfumo utaona ni kitu cha ajabu sana. Malaika anachukua hela, lakini kwa sababu haupo kwenye ile level ile, spectrum ile, huyo tapeli hawezi kukukamata wala huwezi kumuelewa akikufuata. Lakini siku atakapokufuata kwa mfumo wako wewe sasa, hapo hapo kwenye Simba na Yanga, si unaona unapopenda au hapo hapo unapopachukia hapo, hapo sitaki kusikia maneno kwenye huko ambapo hutaki kusikia huko, mwenzako anapitia huko huko, ukija kushtuka umetapeliwa. Utapeli kwa mfupi na mrefu, long con and short con. Kuna ile chapchele pap pap, umepigwa, yani ukupigisha story, umeangalia kushoto, umeangalia kulia, tumeondoka.
Umepigwa.
Watu wamechukua hela. Ndio hiyo pap pap, niekee. Hapana, nirudishie. Ah ah, shika, weka tena, tuma. Mabox ushatuma. Hiyo ni pap pap. Kuna
Shatuma kule imeenda na ukaondoka zake.
Kuna nakuja leo, nafanya muamala, nakuja kesho, kesho kutwa, mwezi, mpaka tunazoeana na majina tunaitana. We mzee, we mzee, we, hey, hey. Wa pili, mimi ndo natoa mafaili sasa.
Alafu nakupiga.
Lakini mafaili natoa mimi sio mafaili ya kuniunguza. Mimi natoa direction kwamba pale tabia ya wakala ni hii.
Ah, kumbe sio kwamba wewe ndio utakuja kuniibia, ila wewe utampa siri mtu mwingine ambaye ni mwenzio.
Mimi sikuibii. Hiyo ni long con, hiyo nakupiga hadi miezi 6, mimi niko na wewe tu. Siku utakapotuma 10 huku 20 kule 30 pale 50 pale, ndio utakaponiona tena.
Hapo na tunakuja kwenye ile story pia ndugu yetu mwingine mmoja. Mimi alipiga shilingi milioni ngapi yule? 4. Alisema kama ana chat na mtu, Tuma namba hii hapa elfu ngapi?
Na chat na bosi. Huyo alipigwa, huyo alipewa distance ya wiki.
Tuma namba hii elfu ngapi? Yule alipewa kama wiki hivi.
Alipewa wiki. Alikuja mtu, yeah, this Jumatano akaja mtu akasema nataka atume fedha, akasema lakini sasa anamtumia simu yake ina chaji, ni azime simu yako nipige.
Na wakala na
Na akamuwai, akamtime. Na ndo raha ya tapeli ndo yani ndo kujikuta mjanja sana. Akamuwai akamwambia usinipe hizo simu zako za kazi. Msije mkasema matapeli wapo wengi. Nipe simu yako binafsi, akajiwahi.
Yaani akajiwahi kujitakatisha.
Nipe simu yako binafsi, nikupigie.
Akajitakatisha.
Sasa kwa sababu alikuwa aliona na akili sana. Si unajua eh? Kama mimi najua sitaki nikupe hizo, unaniambiaje mimi sikupe, unanifundisha kazi, hebu chukua hii ya kwangu. Acha mambo yako wewe. Hapo alipovimba hapo. Kwamba huwezi kunifundisha mimi kazi, unaniambiaje mimi sikupe hizi, mimi najua sitaki kukupa hizi. Kwa mimi nitakupa hii unayoitaka wewe. Namna ya kumuomba kitu, kumanipulate mtu akupe kitu, kuna namna kama mbili ama tatu. Cha kwanza, mwambie kitu, sema kitu unachokitaka kukifanya, sema kama ukitaki. Ushanielewa? Si hutaki kwenda beach? Si unataka kwenda beach? Sema hutaki. Ah, mwanangu. Ah, mimi beach mimi siendi bana. Kweli mwanangu hatuendi? Ah. Bana. Ah, mwanangu sikiza. Tuenzetu hivyo one time tunaenda saa ngapi bana? Ah. Saba saba hivi. Poa, twenzetu. Lakini nilikuwa nataka kwenda beach. Ulikuwa una ratiba ya kwenda beach. Ila kwa sababu mimi nimekataa. Kwa hiyo kuna namna kumanipulate mtu, fanya ukitaki hicho kitu. So kila situation sasa inakubali. Namna ya pili, kama ni kitu labda ni msaada, mtu anataka kufanyia kitu au akupe kitu, kile kitu anachokihitaji exactly usimwambie unachokitaka. Mfano mzuri tunafanya kila siku. T-shirt shilingi ngapi? Mimi nataka 5,000, nitakwambia 8,000. Lakini najua anataka shilingi ngapi? Wewe utaondoka unavimba, nimempigia buku tano t-shirt yenyewe kaya 10,000 kabisa. Hiyo mlango ya buku mbili. Sawa eh? Hii ndo kila mmoja anaofanya barabarani, lakini kuna ile favor. Ask it kama favor, yani omba kama msaada. Usi command, yani say mwanangu nisaidie kwenda pale basi mara moja. Pale tu bana. Ese nisaidie shilingi kadhaa. Lakini sasa hapo kuna muda unaziunganisha zote. Nisaidie shilingi kadhaa, shida ni 5,000, utapanda kwenye 10,000, utapata 5,000. Yaani vyote nasema ambapo hutaki kwenda unaweza ukaviunganisha. Inategemea na mazingira. Never assume you are the smartest. Kwa ule ule ujanja wako kwamba mimi najua, ndo hapo unapopiga. Kwa kitendo cha kumwambia nipe, usinipe simu zako za kazi, nipe simu yako mkononi nipige, kwa sababu kuna issue za matapeli. Yule wakala atakiwa ashtuke, kwa nini specifically kataka simu yangu ya mkononi kazikataa za kazi? Why? Kwa nini? Yaani ya kazi ya kwangu mimi na faida gani na huyu zaidi ya kumpigia huyo mtu wake mwingine? Hasa kwa sababu ushashumu wewe ni smart, huwezi kufikiria, yani akili yako haiwezi kukupa alert kwa sababu amekupooza. Hakuingiza kwenye mchezo wako mwenyewe, yani unavyotaka wewe. Yeye yuko na wewe.
Twende humo humo, lakini sasa nikupige.
Twende humo humo. Lakini kuna sehemu safari yako sasa, kwa sababu kumbuka safari umebebeshwa sio ya kwako, naye yumo humo ndani. Kwa sababu hujui unakwenda, kwa sababu unatumia tu ndo akili yako wewe ni mjanja, inafika sehemu atashuka sasa, atakuacha utamalizia. Ndo sioni milioni 4.
Sioni milioni kadhaa tayari ushapi, lakini ni sehemu ndogo, yani sehemu ndogo tu pale pale ambapo unajiona mimi mjanja, mimi ni master.
Hapo hapo mtu anakuja kukupigia. Kwa hiyo kumbe yule kwa haraka haraka baada ya kumpa simu yake yule chapo akaenda kupekua message.
Hapo hapo akaenda kwenye messages aka moja kwa moja papa, bosi wake akamsave bosi kabisa, naombaga 200,000 nitumie, na viwango ni vya aina hii.
Wako unafanya miamala kupitia message. Nani anakutumaga nitumie muamala? Kwa akajua anatumaga sasa nitumie natumia namba hii, tu namba hii.
Ndani ya namba ya bosi akaongeza namba yake zikawa namba mbili, lakini jina ni hilo hilo.
Mm.
Alafu akawa na chat sasa hadi mwandiko wa bosi, kwa sababu unajua watu pia kwenye hadi kwenye uandishi pia kila mtu ana uandishi wake.
Mm. Kesha uchora chapu.
Kuna wengine herufi zote zinatimia, wengine alfabeti zinatoka, wengine wakisaksa.
Mm. Mm. Ndio maana nasema una mwandiko mzuri.
Ukinitumia message hivyo napiga simu kwenye kampuni ya simu nakwambia wafunge hiyo line. Huwezi kuniandikia mimi XX wewe.
Sasa XX.
Napiga simu akufungie line.
Eh.
Ndugu mteja hawezi kutumia huduma ujue ni mimi. Nimeomba. Jamani naomba.
Eh, anamtumia message sasa anaandika X.
Ifungeni hii namba. Unaandikaje XX kwenye S unaandikaje saksa?
Hmm.
Seriously. Kwa hiyo issue ya utapeli, tapeli akapita hivyo.
Kwa tapeli akapita hivyo. Tuma namba hii, tumia humu.
Kwa hiyo kwenye swala la utapeli in general, unapohisi kwamba upo kwenye advantage unapopigwa.
Mm.
Na ni ngumu kuushtukia kwa sababu pia uki entertain, yani kuna ile akili moja hivi, ngoja nimsikilize tapeli. Ndio ushatapeliwa. Lengo lake ndio hilo, umsikilize.
Mm. Umsikilize. Mm.
Kushne,
Yaani nisikilize, nisikilize.
usisikilize kaka.
Sikia.
Usisikilize. Acha kabisa.
Eh.
Acha hizo mambo yani
Mm.
matapeli walipita jana. Ndio tuwasikilize.
Mm.
Mnaenda hadi polisi.
Imeenda.
Na watawaomba msaada, bwana, tukamalizane polisi.
Eh. Mm.
Na mtabebana na mtaenda kona ya kwanza ya pili watakuja askari kweli.
Ah.
Nyie vipi? Ah, tapeli walikuja jana. Nikawatapeli kila nani? Hela zitapeliwa ziko wapi? Leo nataka kutapeli nini?
Mm.
Leo nataka kutapeli simu hizi hapa, zileteni hapa vielelezo hivi.
Mm. Mm.
Kingine hivi hapa tuendeni kituoni. Wao wanafika wanawacha nje pale pale nje pale. Dawati si ndio ile pale.
Mm.
Naenda kuandikisha askari mwenyewe unaenda kufanya nini pale? Hata ukienda kuandikisha naye utaandikisha naye. Akiingia kaunta akitokea nyuma. Simu yako ya siku hiyo ambayo atakuitapeli, kuna mtu alishatapeliwaga hivi. Yaani kuna tena kwa mitaa Tegeta, nakumbuka ni bi mkubwa mmoja alipigwa hiyo side. Walikuja watu wanadaiana.
Mm. Mm. Matapeli wanadaiana ofisini kwako.
Ni matapeli.
Mm.
Wakaja kudaiana ofisini kwake, akasikia dau ni milioni 15 akaingiwa tamaa, naye anataka adai, awe sehemu ya kudai madai milioni 15. Alafu sasa ni na kwenye zile story yani le mob ilivyokuja ikajikuta bobu limejichuja lote, kabaki yeye na wale watuhumiwa.
Hata ajui ni kwa imetokea wapi. Eh. Mm.
Hadi majirani wakawa waingilie tena.
Wanaodaiana. Mm.
Hadi majirani wakawa, kwa sababu walimfanya yeye ajione kwamba anajua sana sheria za kudai, yeye ndo mama wamemwamini, wameenda kudai mbele yake. Na wakati anagombana akiuliza, wanamwambia yule mwizi, wewe nyamaza kwanza. Unasikia bi mkubwa? Kwanza na wewe pia usinichanganye. Yaani bi mkubwa naye pia, tulia ushafika hapa. Tulia, shida ni nini? Huyu ana milioni 15 hapa alipo kutoa taki. Sio ile sheria inasemaje? Sheria ushaingia kwenye mfumo.
Mm.
Wakati sasa unaanza sheria inasemaje, move inayofuata hapa ni kwamba hadi vile vya kwako ambavyo utavitoa kwa ajili ya ushahidi kwamba pia walivyokuja dukani kwangu, wale afande wamefika, walitumia simu hii kupiga, ndio simu ushawapa hiyo. Walitumia hii ndio ushatoa. Walitumia hii ndio ushatoa.
Kumbe afande wako wao wenyewe.
Mapema tu.
Kila kitu. Askari wako wao wenyewe.
Fresh tu. Safi.
Mm. Askari wa mchongo.
Shida ni wewe na ujuaji wako. Usipoingilia, haki ya Mungu unabaki salama. Kwa hiyo ukisikia kwa mtu unaweza ukacheka.
Ah, eh.
Ni sana ile story ya kichupa cha madini.
Mm.
Mtu alikuwa ni story jamani padogo. Kwako wewe unaisikiliza ndo padogo, yule kwenye mfumo pakubwa. Kwa hiyo kwa wakala sasa hakuna full proof plan ya kumkimbia tapeli.
Mm.
Kwa wakala nitusikiliza muda huo, sio kujidanganya.
Mm.
Usio kadanganywa kwamba kuna mpango kamili sahihi hutotapeliwa.
Kama ukiutumia wewe utamkimbia tapeli. Mm.
La hasha, hakuna huo mpango. Hata mabenki wanatapeliwa. Sembuse mawakala. Mtandao wa simu pia sometimes wanaingia kwenye matatizo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni umakini, yani ule umakini wako ndio utakuokoa. Siku utakapoacha step hata moja kufanya vitu vyako kwa umakini, ndio siku utakapofeli. Ndio maana kuna watu wengine wanafanya kama vile wanafanya kama ibada fulani hivi, kwamba kila nikifika ofisini asubuhi nitakagua miamala ya jana, nitaangalia kiasi kilichopo, nitaangalia kilichoingia, nita minus, nitafanyaje, mtaji wangu ni huu, kilichopo ni hiki, niko sawa.
Mm.
Kila kuna mtu kafanya kama ibada. Kila siku lazima, well and good. Siku atakapoacha utasikia. Yaani hizi zangu kazi zinanichanganya. Ni siku hizo. Lakini ya nne atakutana na short 10,000. Short kwa sababu gani? Ule umakini. Kwa hiyo issue ni umakini. Unapo switch off kidogo unampa nafasi tapeli. Kwa hiyo hakuna mpango mkakati kwamba utaweka antivirus, Utafunga kamera, utaajiri askari 800, si utaweka mabodyguard, utaweka ile dirisha kama ndugu zetu hapa, dirisha mpaka umchungulie uiname kwa chini.
Ukipigwa ile kujua utaibiwa tu. Na mimi sidhani mtu kama wewe mwenye mtaji wa milioni 147 kwa ofisi yake kaka imekaa waziwazi. Lazima na askari nje na ulinzi, lazima ofisi yako imekamilika kwa vizuri.
Hapana, ina ulinzi wa kutosha. Ndio maana nakwambia shida kilichomponza ni pale pale kwenye ujuaji, tamaa pamoja na ule ujuaji.
Tamaa.
Kwa mimi naijua sana dini kweli, malaika wanafanya hivi, au mimi najua sana hizi mambo. Na sasa kwa mambo ya kishirikina, hata ujua hata malaika yenyewe aliambiwa malaika wanatokea wapi, kwa sababu kwa akili ya kawaida tukiwa nje ya mfumo, hata kama unatusikiliza sasa hivi, kwa nje ya mfumo, mtu akikwambia nipe hela utaipaka mafuta malaika atakuongezea, lazima ukatae. Wala hakuna dini kwenye historia ya dini zote, hakuna hata mtume aliyekupelekewa na malaika. Malaika je, hawana hela? Sasa wewe unaambiwa kwamba malaika watazichukua, wataondoka tena nazo wapi?
No, no. Ndio tuache hapa, mwisho tutakuja kuwauliza majini yetu.
Alafu wata serious? Hakuna malaika.
Wewe malaika wangu, malaika wanatembea unatembea unafanya kazi gani?
Una faida gani sasa?
Wewe malaika wanatembea una
Hata na serious, hata kwa wale ambao wanatapeliwa kwa imani za kishirikina kwamba majini pia hana hela. Believe me, majini pia hana hela kukupa. Yatakupa njia. Yaani unachopeana duniani kwenye riziki na utafutaji kwenye haya maisha, kila kitu tunachokiona tunapeana njia ya kupita ili upate ambacho unataka kukipata. Endgame haikuwahi kuwa fedha. Sisi ndo tumeinvent. Sisi ndo binadamu ndo tumevumbua hela. Yaani hakuna kama maelekezo ya hela kwamba Adamu umeumbwa hela zako ni hizi. Sisi ndo tumekuja na hiyo kitu. Kwa hiyo kwenye kuzitafuta ndo kuna shida kama hizi, ikiwemo pia masuala ya utapeli. Kwa hiyo kwa wakala kikubwa tuanzie, yani leo somo la leo liwe kwenye umakini, liwe kwenye umakini wa miamala, umakini wa kusikiliza. Utakaposikiliza utajua mteja anataka nini, utajua amefuata nini. Kama unakiona hakipo sawa, ni kitamu sana kupitiliza, shtuka. Lakini ya mwisho kwa mawakala na wanaotumia pia simu, watuma kwenye washota kutuma kwenye namba hii. Baba mwenye nyumba wako unajuaga jinsi ya kumlipa kila siku, aje kukutumia message, nitumie kodi kwenye namba hii. Hujawahi kushiriki mchezo wowote wa kushinda zawadi.
Umeshinda.
Umeshinda nini? Yaani mwenyewe hebu haya maswali tu tunajiuliza. Unapotumia message au mtu akupiga simu umeshinda zawadi, umecheza nini? Yaani umefanya nini mpaka ukashinda hiyo zawadi? Jiulize, acha tamaa. Kwamba umeshinda 800,000 ukafikiria 800,000 tamu. Utaitoa zaidi ya hiyo. Lakini cha mwisho kabisa, hakuna fedha ya bure namna hiyo. Yaani rewards siku zote, hata utajiri huwa hauanzi, hauwi tajiri kwa labda umezaliwa kwenye hiyo familia. Lakini ni tofali moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Kuwa makini, hujacheza mchezo wa zawadi, zawadi ya nini? Acha umbea, fanya kinachokuhusu. Kuwa makini kwenye miamala yako. Na mwisho wa siku ukisikia story kama hizi za utapeli, wewe ni wakala, zisome, fuatilia. Kwa sababu kesho na kesho kutwa zitakutrigger. Utakaposikia mtu amekuja na hiyo sound, hii kama ile, usije sasa ukaja kutulaumu baadaye.
Kumbuka ile, ukaanza ujuaji wako na wewe.
Yaani hapo unapohisi mimi nimepatia au jamani nimemjaza.
Haya, ndugu yangu, tuangazie hapa taarifa.